Kaka, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Sijajua utanifikiriaje, lakini nilikuwa naomba japo tu hata ushauri kakaangu, maana sina msaada wote zaidi yako. Kaka, mimi nilikuwa nataka kukwambia kwamba kwa nini nisiolewe nikaishi na mme wangu. Unajua, nikiolewa nikikaa na mme wangu vitu vidogo vidogo vinakuwa nawasaidia, kama bili ya maji, hela ya chakula, kama hivyo unavyoona baba hana habari kabisa na sisi. Kwa mimi ninavyokuwa nipo kwenye ndoa yangu, ninavyokuwa nipo na mme wangu, najua kabisa kwamba na familia yangu nyingine, kuna mama yangu, kuna kaka yangu ambao nao wanahitaji sapoti yangu. Kwa nini nisiolewe tu ili mambo mengine kama madogo madogo nikawasaidia katika familia? Au wewe unaonaje kaka?
Yaani umekaa mwenyewe ukatafakari, ukaona kabisa swala hili nikimpelekea kaka atalikubali kwa mikono yake miwili.
Ndiyo, kwa sababu unajua hakuna mtu yeyote, hakuna ndugu yoyote au kakaangu kama eti mchukie, mimi nataka kuolewa eti nichukie kabisa eti dada kwa nini anaolewa? Ah ah. Ndio maana nimeamua kushirikisha ili vijambo vidogo vidogo katika familia niwasapoti.
Hivi unajua nini maana ya ndoa? Unalijua? Au unakuja tu unaniambia? Usikimbilie tu kuoa au kuolewa. Umekaa ukajitafakari kabisa kwamba wewe sasa hivi yani ni mtu mzima, unaweza kuolewa, kila kitu unaweza kukifanya.
Sasa kaka jamani, kwa mimi mbona hapa naamka asubuhi naosha vyombo, napika, nafanya hivi. Kwa hivyo vitu mimi nashindwa kufanya kwa mume wangu kweli jamani kaka?
Bado hujakuwa, umri wako bado wa kuingia kwenye ndoa. Ilibidi nianze kuingia mimi kaka yako. Mbona mimi sijataka kuoa? Sijataka kuoa mimi, nipo hapa na yani sina hata matarajio yenyewe kusema kwamba nitaoa lini. Wewe mtoto mdogo bado, lakini unataka kukimbilia ndoa. Anayekushauri ni nani wewe? Kazi tu za hapa ndani tu muda mwingine zinakushinda. Maji ya kunawa tu wakati wa kuoa, wakati wa kula mpaka tupigizane kelele. Maji ya kuoga tu kwenda kuyachota pale kwenye bomba upeleke kule chooni, tunapigizana kelele. Haya, kwa mume wako unaweza kuyafanya hayo yote, na kila kitu mume nitakiwa umfanyie, utaweza? Sio siku mbili umeenda, siku ya tatu umerudi hapa, mimi naona kazi sijui nini ananitesa. Unajua tabu za ndoa wewe.